Guys, lile goli la Selemani Mwalimu ni clear, clear, clear offside. Kwa sababu gani? Ngoja nikuchambulieni. Mwalimu kabla ya kupokea ile pasi alikuwa offside. Baadaye mpira ukachelewa kupigwa akarudi ndani. Lakini kipindi mpira unatoka mguuni kwa Loemba, Mwalimu alikuwa ashakuwa tena offside. Yaani alikuwa offside akarudi onside akatoka tena offside. Mnataka Kibendera afanyeje? Simba tuache magoli ya kubebwa. Leo Yanga ameenda kucheza mchezo, Yanga hataki kushinda kabisa. Yanga hataki kushinda kabisa. Yaani Yanga ameingia kwenye huu mchezo, anataka zake tu sare. Injinia akatuonea huruma mashabiki wa Simba, akasema nimewafunga mara 6 na hapa mko mwezi mtukufu wa Ramadhani, akasema basi nawapa sare. Simba tukataka kushinda. Tumepambana, Yanga amerelax zake, anazuia mashambulizi madogo madogo. Yanga amecheza simple and clear, Yanga anapoteza muda, hakutaka kushinda. Lakini watu mnakuja mnadai goli la offside clear kabisa. Hamuoni hata aibu kwamba injinia ametuachia basi hata hilo goli la offside tunyamaze. Mnaanza kupiga makelele goli, goli, goli gani la offside bana? Yale magoli hayawezi yakatokea kwenye dabi kwa sababu Selemani Mwalimu alideshi. Kipindi mpira uko kwa Loemba alikuwa offside. Baadaye akarudi akajigundua Mwalimu yuko offside akarudi ndani. Loemba mpira unatoka mguuni kwake kasha sogea tena mbele. Ni offside jamani. Clear, clear offside. Tuache kuwalaumu waamuzi. Na mechi kitu nilikitegemea. Baada ya dabi kuisha, lawama itakuwa ni refa. Bahati nzuri Mwinchui kapoa, Loemba kacheza faulo zaidi ya 20. Kamuumiza hadi Dickson Job kataka kumvunja mguu, kamuumiza hadi kamtengua, Jobu hadi anatoka, hata yellow card Mwinchui hakutoa kwa sababu mshamsema anaipendelea sana Yanga, kaamua kunyamaza. Sasa leo kiko wapi? Simba tumeshindwa wapi kushinda? Yanga amekaa nyuma ya mstari dakika 90 anazuia. Tunaenda kulilia goli la offside. Wataka refa afanyeje? Ni clear, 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 clear offside. Yanga amechukua alama 1, ndio alichokitaka kileleni kwa alama 5. Yaani Yanga iskarata anazichanga kwa akili, kwa akili mwanangu, huwezi kuelewa kama hujui mpira. Yanga iskarata anazichanga kwa akili. Yanga kapiga hesabu, kaangalia. Kaona usinitanie. Hapa sare alama 1 anabaki ana 5 juu pale. Kama kawaida anaongoza ligi kwa alama 5. Anacheza kwa akili. Dabi ijayo Yanga hana swaumu. Anatushona tunavyojisikia. Vipi? Umeumia au umefurahi? Tuambiane kwenye comment wanangu. Umeumia na sare hii au umefurahi?
Pale kocha hatuna. Tuongee ukweli, kocha hatuna. Mimi nimesema hivi, kocha pale hatuna. Kama una mwana Yanga tabisha tapinga, wewe na familia yako, kocha pale hatuna. Mimi hainihusu.
Lakini mpira unadunda, ina maana lolote linaweza kutokea. Kuna matokeo aina tatu, kwa maana draw, kushinda au kufungwa.
Kaka, ndio maana kakwambia kutukosa mechi ya leo Simba hawatufungi tena.
Ah, kumbe.
Yaani finishing player Simba wote ni vipofu.
Hawaoni.
Hawaoni, wakifika kwa Diarra pale wanamwona Diarra kama ndio amekuwa kama bonge hivi. Wewe tazama magoli aliyokosa Simba leo. Hebu niambie, kuna mwana Yanga kwenye kichwa alikali koa kweli?
Hapana.
We. Sababu ulikuja mara mbili mimi nakwambia nimefikiri ajali ni uma.
Ally Kamwe alikuwa acheki.
Ally Kamwe juu kule ndugu, kila kimchiki Ally Kamwe. Maana yale kwa na mbili yanarudi nyuma kaje ulivyo vile. Unajua ndugu yangu, unajua wewe msemaji wetu, mna mgezo tunamtania mdogo wetu. Leo Ally Kamwe hajafurahi hata sehemu moja. Sijaona jino lake leo. Kocha
Kwa lawama zote leo kutoa draw nyie, alaumiwa kocha.
huyu atatuua huyu.
Atawaua.
Huyu kocha kama tuendelea nayo. Huyu kocha jamani, huyu atatutoa pressure za, yaani ni pressure itakuwa kila mwana Yanga atembea begi la vidonge, mimi nakwambieni. Kocha pale hatuna. Na kama kuna mwana Yanga mechi ya leo atakaa atafurahia. Sawa, wengi wana Simba wamefurahia mechi kwa ndio wameshinda kiukweli. Ila mimi nasikitika kwa nini wameshindwa kuishinda hii mechi Simba.
Labda leo mlibugi katika upande gani sasa, nyuma, mbele au katikati?
Kwanza Pacome ipo nje juu.
Benchi.
Bench.
So benchi nje kabisa.
Nje kabisa, yani nje ya chezi. Na tazama pembeni pale mbona ndugu yangu Boko nani huyu Mkongo nani Utolu Boka.
Boka. Boka upo nje kabisa.
Ipo nje kabisa. Yaani Shabalala leo kacheza mwanzo mwisho, haijawahi kutokea hata akiwa Simba. Na ndio maana wachezaji wengi wa Yanga walichoka kwa sababu wamecheza Mwanzo mwisho, na sio muda ndio sio kipindi chao. Haya leo mwende kamaliza niambie.
Full time.
Full time. Atakosa kuchoka kweli?
Lazima achoke.
Lakini kajitahidi. Lakini nje kuna Yao Kouassi kakaa anafanya nini?
Mwenda full time
Aone basi kama anaumwa naye achukuliwe apeleke South Africa kwa Clement tujue kama bwana Yao Kouassi mgonjwa, ni beki wa kimataifa anakuwa mshahara pale.
Mechi nyingi za dabi ndio yumo huyo.
Asinki yupo nje kakaa tu na bonge la beki. Jobu kaumia, badilisha mfumo, tia Asinki, tia mzee Toru pale na Mwamnyeto, badilisha mfumo, legeza viungo kati. Tazama sasa. Mudathir amejitahidi. Mimi sikatai, amejitahidi. Lakini nahisi umri nao unamtupa mkono. Ama abadilike.
Mudathir.
Mudathir. Bado mimi bado nampenda, abadilike. Hiyo kupiga chenga mpaka ndani ya box, mipira 100 na fumania mmoja, hapana. Ina maana bila Pacome Yanga hamna kitu, sio hivyo?
Kwa leo wengi wanakuambia kwamba bila Pacome Yanga hamna kitu. Wewe kwa mchezo leo ulivyoona ulimhitaji sana Pacome kwani?
Tena ingekuwepo leo mama. Yaani kwanza hatujakuwa na mtu msumbufu mbele. Dube mwenyewe. Sijajua kapango namba gani leo.
Umeona?
Kaka, ile midumu ya jana iliyoingia jana pale Amani usiku, ile midumu ya maji iliyoingia na Simba. Wametoa waganga Kongo, wametoa waganga Msumbiji. Kweli wale waganga nimekubali. Ila ungewafanyia uganga wa kushinda.
Licha ya midumu tumuona leo before mchezo haujaanza kwenye ukagua kwa gol uwanja tumuona walikuwa wanamwagia mwagia vitu si vunga fulani kwenye minini, kwenye magoli.
Yaani ipo vipi?
Unajua wasembe sio adona ule.
Hakuna timu sio roga duniani. Asikongobe mtu yote kila tamaduni yake kwenye nchi yake. Lakini Simba huwa wanafanyaga vitu ambavyo wazi wazi. Na vitu hivi ndio vile wakosi wapi South Africa kwa kapigwa finals. Unakumbuka? Huku kwetu sisi huku vuluvulu mpira uende dinyoka engo dibwela engo. Yote imepita. Lakini tukirudi kwenye mantiki kuu, nalia na kocha wangu. Alimina lolote kocha pale sina.
Lakini kuroga mjarogwa leo.
Umeona kitu jana usiku pale Amani? Askari ameenda kuamulia ugomvi wa nini ndani kama hamna mambo ya kishirikina.
Sasa walikuwa wanataka kwenda nani, walikuwa wanataka funguo za vyumba.
Kwa hiyo na leo kwa mwaga mwaga leo nini sasa mbele?
Unga ule.
Unga wa nini?
Kufukia mashimo.
Wewe kuna shimo fuko na unga duniani?
Labda.
Wewe huo umeharibika. Umeenda kutupwa dampo. Pale kwa mwaga usembe. Yaani Simba hii mechi waliibeba mazima. Yaani mwanzo mwisho kilichokuja kuumiza kichwa wamekosa ushindi kwa sababu gani? Swali jiulize hapo tu. Ndio maana nasema hawa finishing player wao wote ni vipofu. Mechi ile ya Simba kaka, kipindi cha kwanza Yanga mpira kwenye tochi. Mimi naongea mwana Yanga mwenyewe.
Tumeona mpira unacheza ule kama mpira wa Dodoma.
Kaka, Shambulia sana kama Marekani.
shambulia sana.
Afu rais anahutubia kesho. Nipo hai, uone kama ni aibu hiyo.